Inahitaji nini kutoka Yanga?
Kisheria kutokana na kutokulipa mikataba mishahara miezi minne ni kwamba timu inakuwa imevunja mkataba. Lakini mimi sikupenda ifikie huko. Ni kutokana na matatizo niliyokuwa nayo kidogo ambayo tulishindwa kuelewana nao sawa na kuwekana sawa. Na mwisho wa siku sasa inaonekana mtu unaonekana mbaya, maneno yanakuwa mengi. Kwa mimi nikaona bora kama inawezekana nikakaa pembeni kidogo, nikaangalia hata sehemu nyingine, lakini sio vilabu ambavyo walikuwa wanasema wao. Sijui Simba, hapana, wala sijaongea nao na sio kweli.
Mpaka hivi unavyozungumza ni kwamba tayari umeshaongea na viongozi wa Yanga, unataka kukaa pembeni ama unataka kuendelea kubakia Yanga?
Mimi bado mchezaji wa Yanga. Na ndio maana barua inaletwa nakaa ndani ya siku 14. Kwa wao ndio watakaoamua katika madai hayo mimi niendelee kubaki nao au wao watataka na mimi niondoke.
Wakati ukiendelea kusubiri majibu kutoka Yanga, utaenda mazoezini ama utaendelea kukaa pembeni?
Mazoezi naweza kuendelea kufanya na pia huku nikisubiri kwa wao, la kwanza. Pili, je, naweza nikafanya mazoezi wakati na matatizo makubwa ambayo nashindwa kwa nani, kwa sababu unakuwa huna uwezo wa kufanya kitu kwa ufasaha zaidi.
Sasa wakati unaendelea kusubiri barua na unakaa nyumbani, pengine huoni kwamba kiwango chako kitazidi kupungua Beno?
Kukaa nyumbani sio kwamba sifanyi mazoezi, kwa sababu asilimia kubwa watu wanajua ukikaa nyumbani umekaa tu. Mazoezi nafanya vizuri tu.
Hujakutana na viongozi wa Yanga kuzungumza ili swala liishe?
Bado.
Kwa nini sasa usiombe kukutana nao mkaongea nao ili mmalize?
Mimi nadhani hata wao ilikuwa ni mmoja wapo kunitafuta mimi, kwa sababu na swala langu linajulikana ni muda, sio leo. Kwa sababu walipoona mimi sipo, itakiwa ni Beno, vipi kuna hili na hili, watu mnaelewana vizuri.
Lakini wewe uliondoka vipi bila kuaga timu kwamba naondoka mimi kwa sababu nadai hela, lakini ukaamua kuondoka tu bila kusema? Huoni kwamba unakuwa umekiuka utaratibu wa klabu?
Nakumbuka mara mwisho kulikuwa na makubaliano tuliongea, lakini hayo makubaliano hayakwenda vizuri, na ndio maana hata niliporudi niliamua tu nikae nyumbani.
Na leo tunakuona umekuja Yanga, pengine tayari mmeshafikia mwafaka.
Hapana, bado ilikuwa ndio imeletwa barua, lakini bado haijafikia mwafaka. Kwa hiyo tunasubiri wao.
Sasa kuna wale wanachama ambao wamekuwa wakizungumza vibaya juu yako kwamba pengine umeondoka, uithamini Yanga, kwa nini hutaki kuwasikiliza? Labda una lipi la kuambia sasa?
Mimi namthamini kila mtu, na hasa mashabiki wote nawathamini, kwa sababu wao pia wananipa support kubwa. Na masuala hata hayo yanaongelewa nje, nadhani wenye uelewa wamenielewa, na ambao sikuwa na uelewa baadaye hawakuelewa vizuri, nadhani hata wakiona hivyo wataelewa kuna nini kinachoendelea. Lakini bado mimi mchezaji wa Yanga, sijavunja mkataba bado. Klabu ndio itaamua sasa yenyewe.
Mbali na kwamba unataka kutafuta maisha sehemu nyingine, kama Yanga tu watakubaliana na kile ambacho mmeandikishana, pengine unataka kuchezea hapa nyumbani ama unataka kwenda nje?
Hilo kwa kweli siwezi kulizungumzia bado.
Kwa hauwazi kwamba labda unataka kucheza Kenya, Uganda, wapi?
Nayo ndio malengo yangu makubwa, kucheza nje.
Na kama klabu hapa nyumbani inakuhitaji, uko tayari?
Hilo nitaangalia naangalia na nini nilikuwa nayo kwanza, niliyoiweka mbele kwanza mimi mwenyewe.
Waambie sasa wanachama kwamba mimi si kwamba eti naenda kusaini mkataba mwingine, niko Yanga bado, ila nachodai ni stahiki zangu. Msinifikirie vibaya, kwa sababu pengine wengine bado wanakufikiria vibaya.
Wapo wanaonifikiria vibaya. Na mimi bado nipo Yanga na siwezi nikaanza kusaini sehemu nyingine wakati bado kuna taratibu zipo. Na ndio maana nashangaa mtu anasema eti nimesaini toka niko Lesotho, kitu ambacho sicho na sio kweli. Au nimesaini, mimi naheshimu mkataba wangu na ndio maana nifuata sheria zote. Kwa mimi bado mchezaji wa Yanga, nasubiri uamuzi wa viongozi na wao watakuwa wameamua vipi.
Shukrani tena.
Gunganas Info Channel. Subscribe now.